Kikao cha leo wakati wa ufunguzi, kitu kikubwa ambacho napenda kusisitiza au nimekisisitiza katika hotuba yangu ya ufunguzi ni kwamba sekta ya ardhi ni sekta ambayo ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu, lakini pia ni sekta ambayo inamgusa kila Mtanzania. Kwa hiyo sisi watendaji ambao tumepewa dhamana ya kusimamia sekta hii hatuna budi kuwa makini katika kusimamia sera, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ambayo inagusa sekta hii. Lakini kikubwa zaidi, lazima tuwe na mikakati sahihi ambayo italeta tija na kuchangia katika uchumi wa nchi yetu, kwa sababu sekta yoyote utakayoigusa ya uzalishaji lazima inafungamana na sekta ya ardhi, na hizi sekta nyingine haziwezi zikafanya kazi vizuri kama sekta ya ardhi haijaweka utaratibu mzuri wa kuwezesha sekta nyingine kuweza kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo tuna wadau wengi, mtu mmoja mmoja, taasisi za umma, mashirika ya umma, mashirika ya kimataifa, wawekezaji wa ndani, wawekezaji wa nje, wote hao wanategemea utaratibu na mifumo tutakayokuwa tumeiweka ya kuwawezesha wao kufanya kazi zao vizuri na kuleta tija katika nchi yetu. Kwa hiyo watendaji wetu hawana budi kufahamu dhamana kubwa waliopewa na hivyo kutekeleza wajibu wao kwa kuzingatia maadili na taratibu ambazo wanapaswa kuzizingatia katika kufanya kazi zao. Mojawapo ya mikakati ambayo tumeweka kama sekta kuhakikisha kwamba sekta ya ardhi inaleta tija kwenye uchumi wa nchi yetu ni kutatua migogoro ya ardhi ambayo muda mrefu imekuwa ikidumaza shughuli za maendeleo kiuchumi, kijamii, lakini pia kimipango katika maeneo yetu. Sasa katika kutatua hizo changamoto, tumebaini kwamba mojawapo ya vyanzo vikubwa vya migogoro ni uvamizi wa maeneo ambayo baadhi ya watu wamemilikishwa kihalali, lakini watu wale wamemilikishwa hawakufuata taratibu zinazotakiwa za uendelezaji wa maeneo hayo. Matokeo yake wametelekeza viwanja, wametelekeza mashamba, na watu wanapoona maeneo yametelekezwa, wako wajanja wanakuja tu kwa kutumia mbinu mbalimbali, wanavamia maeneo yale, wanafanya maendelezo. Wakati maendelezo yameshafikia kiwango cha ambacho si rahisi tena kufanya mabadiliko yote, unakuta mtu ndio anajitokeza anadai aidha kiwanja au shamba ni la kwake na limevamiwa. Kwa hiyo hali hii inatufanya tutumie muda mwingi kutatua migogoro ambayo ingeweza kuzuilika kama wale wenye maeneo au wenye mashamba wangezingatia masharti ya maendelezo ya maeneo yale, na hivyo kuhakikisha kwamba wanakuwa kwenye maeneo na kufanya maendeleo yale na kuzuia fursa ambazo wengine wanazitumia kuvamia maeneo baada ya kuona yametelekezwa. Tarajio kwa watumishi kwanza ni kuhakikisha kwamba wameweka mikakati sahihi ya kutatua changamoto za kisekta ambazo zinatukabili sasa hivi. Lakini lingine la pili, kuwa na mkakati sahihi wa kuweza kushughulikia changamoto za wananchi. Na la tatu, kuwa na mikakati ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu kuhakikisha kwamba sekta hii inachangia kikamilifu kwenye uchumi wa nchi yetu.